Kumsaidia mtoto wa kike aweze kupata choo chake maalum. Choo hicho kilijengwa na manispaa, lakini mkurugenzi ukaona hapana, watoto hawa wa kike na wenyewe niwasaidie, ukatupatia matundu 12 maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Tunakushukuru sana kwa hilo. Watoto wetu sasa hawatakaa nyumbani, watakapokuwa katika zile siku zao watakuja vizuri shuleni na watahudhuria mwezi mzima bila kukosa, na tutaendelea kupata matokeo mazuri sana. Kivule oye! Kivule oye! Sasa baada ya kushukuru hayo na kusema hayo machache, kwa nini tuko Kivule, naomba niseme tu hapa nijibu taarifa kidogo ambayo nilisikia ya mkurugenzi. Nishukuru, lakini nimesikia mkurugenzi amesema katika ujenzi huu mara nyingi kulitokea mambo ambayo hayakusimamiwa vizuri katika ujenzi. Kulikuwa kuna wizi mara kwa mara. Naagiza, sidhani kama wale ambao waliogundulikana wamefanya wizi huu wameachiwa. Nimwagize mkurugenzi kwamba alifuatilie hilo, na wale ambao walipoteza vifaa vyetu kwa makusudi, hayo yafuatiliwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Wenzetu hawa wanatoa kile walicho nacho katika faida yao wanaofanyia biashara, na wengine wanatoa pia katika mifuko yao na jamii zao wanatukusanyia. Hatutakiwi sie tukawa tunaiba. Jamani, hivi kweli mtu anakuja anakusaidia wewe unaiba? Tunaonekana watu wa ajabu. Mwenyekiti haya asimamie, mwenyekiti wa kamati ya shule pia haya myasimamie, wewe ni mama. Wale wote ambao wamefanya haya lazima tuambie, tuwajibishane. Tunapewa sisi, lazima tuvitunze, tuvilinde, tuhakikishe. Hiyo imewasikitisha na ndio maana wameiandika kwenye taarifa yao, haikuwapendeza. Kwa hiyo waliofanya hivyo lazima wachukuliwe hatua. Mkurugenzi wa Total, mimi naomba nikuhakikishie vyoo ulivyovileta hapa ambavyo ni vizuri na vya kileo vitaendelea kuangaliwa vizuri, lakini naomba nikuhakikishie ili usiendelee kununa alafu usiniletee tena mimi msaada. Mimi nataka bado wewe uendelea kuniletea msaada hapa Ilala. Naomba nikuhakikishie mimi nitalala nao mbele wale waliokuibia wewe vifaa vyako wakati unaleta hapa. Na nihakikisha hilo na nitakuambia, kwa sababu jamani, hii ni aibu, haikubaliki, na mimi pia sitakubali.
I have a lot of emotion and I'm very touched to be with you today. I'm proud, but also I would love to be with you more and to do more effort to help. It's definitely a great honor to have your presence today at this ceremony event where Total gives back to the community of Ilala. Total today will hand over 18 pit latrine block for girls, latrine blocks for disabled children, 2 water centers, and 2 waste product incinerators for Yombo Dioba and Kivule Primary School. Total, as you know, is a major player in the energy worldwide. In Tanzania, is beyond the main investors. Of course, all of you, you heard about Total pipeline from Uganda to Tanzania. And of course, you know the Total Tanzania fuel. Total is the main distributor of fuel in the country, and it's in Tanzania for over than 45 years. Total business in Tanzania today focuses on supply and marketing of fuel. Of course, you heard about Total Excellium, lubricant, and solar.
Definitely, and this is my role and this is my commitment on behalf of Total Group. Total wants to be a partner of civil society as it strives to achieve sustainable development. We have a number of actions planned to help us to meet these responsibilities. One of them is helping to spur local, social, and economic development. And education is a part, of course, of this action.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.